Mafunzo haya yanahusisha sheria zinazodhibiti viuatilifu nchini. Mafunzo haya pia yanahusisha visumbufu mbalimbali vya mazao ya mimea, lakini pia visumbufu vinavyoathiri mifugo pamoja na maeneo mengine ambayo binadamu wanayatumia. Mafunzo haya pia yana topic mbalimbali ambazo zinawawezesha wadau kutumia viuatilifu. Kwa mfano, ziko topiki za unyunyiziaji, kuna topiki za ufukizaji, yani fumigation, lakini kuna topiki za viuatilifu kwa maana ya usajili wa viuatilifu, aina na tabia ya viuatilifu, michanganyiko ya viuatilifu na kwa jumla inawawezesha hawa wadau wanaojifunza kujenga uwezo wa kwao wa kitaalamu, kwa maana ya kujenga uwezo wa kudhibiti visumbufu mbalimbali katika maeneo niliyoyataja ili kuleta tija ya mazao ya kilimo. Mafunzo haya yanawajengea uwezo hawa wadau waliokuja kujifunza na ambao watasaidia taifa kuondokana na malalamiko mbalimbali ya viuatilifu kutofanya kazi kama ilivyokusudiwa, kwa sababu wamejengewa uwezo kwenye kutambua viuatilifu sahihi, na viuatilifu sahihi ni vile peke yake vilivyosajiliwa kwa sababu vimepitia katika mchakato wa utafiti na kwamba hivyo ndio pekee vinaweza kufanya kazi iliyokusudiwa. Lakini zaidi wamejifunza namna ya kutumia viuatilifu na kudhibiti visumbufu mbalimbali. Kwa mfano, wameweza kuelekezwa juu ya unyunyiziaji wa viuatilifu ambao ni unyunyiziaji sahihi, kwa Kiingereza the best pesticide application technologies. Hii itawajengea uwezo kwa kuweza kupulizia viuatilifu kwa usahihi ili kuweza kudhibiti visumbufu katika namna ambayo ni bora zaidi. Lakini pia wamejengea uwezo, wamefundishwa topiki za ufukizaji na ambayo itawawezesha kudhibiti visumbufu mbalimbali ghalani, ofisini, shambani, melini na maeneo mengine. Pamoja na kwamba hii kozi ya ufukizaji bado tunahitaji kuifanya kubwa zaidi, kwa sababu hapa wamepewa basic tu. Kwa hiyo tutaifanya baadaye kama ambavyo tutatangaza ili wadau waweze kujengewa uwezo zaidi. Lakini zaidi wamejengewa uwezo wa kutambua visumbufu mbalimbali vya mazao ya mimea pamoja na mifugo. Hii inawasaidia wao kuweza kujua ni kitu gani hasa wanaenda kukidhibiti. Biolojia ya mmea na ikolojia ya kisumbufu na ikolojia yake ni muhimu. Mtu akitambua ikolojia na biolojia ya kisumbufu ni rahisi kukidhibiti. Kwa hiyo wamepewa uwezo huu ili waweze kudhibiti visumbufu kwa namna ambayo ni bora zaidi. Tumewaongezea na baadhi ya topic ambazo hazijawahi kufundishwa ambazo zinahusiana na karantini za mimea. Sasa tunafahamu wadau wetu ni wafanyabiashara, kwa hiyo watachangamkia hii fursa ambayo sasa itawasaidia pia kujenga na kuboresha uchumi wa familia zao na taifa kwa ujumla. Baada tu ya COVID-19 kuvamia ulimwengu na kuvamia pia taifa letu, tulisitisha mafunzo ambayo yalipaswa kufanyika mwezi wa 5, na kwamba hatukujua ni lini tena tutafungua mafunzo haya. Lakini tunashukuru wadau walioitika hapa ni wengi. Wamekuja wadau takriban 42 kutoka mikoa karibu 20 ya Tanzania. Kwa hiyo wote wako hapa kwa kujifunza. Kwa hiyo huu ni mwitikio na ni mafunzo ambayo tumeyatangaza muda mfupi sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba mafunzo yetu sasa yanaanza kueleweka kwa taifa na wadau wanaanza kuelewa. Kwa hiyo mwitikio huu ni mkubwa. Baada ya COVID na leo tuna mafunzo na wadau 42, sio jambo ambalo ni la kawaida. Na hii ukizingatia kwamba tunaendesha mafunzo mikoani, na hivi ninavyozungumza tumetoka mkoa wa Mtwara, tumetoka mkoa wa Mbeya, tumetoka Katavi, tumetoka Sumbawanga kwa maana ya Rukwa, na sasa tuko hapa Arusha. Lakini pia tutatoka hapo tutaenda Liwale huko Lindi, tukitoka Lindi tutaenda Shinyanga. Kwa hiyo pamoja na kwamba huko nako tunawafuata wadau na kuwafundisha, lakini bado wadau wameendelea kujitokeza hapa kwa wingi huu ambao unauona. Kwa hiyo hii ina maana kwamba mwitikio wa mafunzo haya ni mkubwa. Sasa wito wangu kwa wafanyabiashara viuatilifu, kama ambavyo nimetangulia kusema, Tumefanya mafunzo katika mikoa hiyo ambayo nimeitaja, lakini bado tutatoa mafunzo kwenye mikoa ya Lindi pamoja na Shinyanga ambayo yuko kwenye ratiba sasa hivi. Mwezi wa 8 tutafanya mafunzo hayo. Baada ya 8 8, na toa wito kwa wadau wachangamkie fursa hii waweze kuja kujifunza. Lakini mafunzo ambayo haya tunaendesha hapa TPRI ni mafunzo yanagusa topic 24 ambazo ni topic ambazo zinafanyiwa utafiti. Ni tofauti na yale masomo ambayo watu wanasoma chuoni general, lakini hapa kila somo linafanyiwa utafiti na wanaelezwa na wanapewa elimu ambayo ni ya kwenda kufanyia kazi, inaitwa hand on knowledge, ndio wanapewa hiyo. Kwa hiyo hiyo inawajengea uwezo wa kwenda kufanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo natoa wito pia haya mafunzo tutayafanya tena hapa mwezi wa 11 wiki ya pili, kama tutakuwa tena na hitilafu kama za COVID, basi wadau waje kujifunza kwa kuwa haya yamelenga wataalamu wa kilimo, wataalamu wa mifugo, wataalamu wenye fani mbalimbali pamoja na wakulima ambao ni wazoefu, wale wenye taaluma ya kutosha ndio wanaweza kuja hapa kujifunza na kujengea uwezo. Yale ya mikoani ni kwa ajili ya watu wote ambao wanajua, wana elimu ya kawaida, kwa maana mtu akijua kusoma na kuandika basi anajengewa uwezo kama anajishughulisha na viuatilifu ili aweze kuvitumia au kuviuza kwa usahihi. Kwa hiyo natoa wito warudi watu watakapotoka hapa, tutakapomaliza mafunzo haya, basi tutakapotangaza mengine waje kwa wingi ili tuweze kujenga taifa letu kwa maana ya kuongeza tija ya mazao ya kilimo na mifugo kwa kutumia udhibiti au kwa njia ya udhibiti wa visumbufu vinavyosumbua mimea pamoja na mifugo.